Shukuru kwa leo kwa MCA ya Turkana County, Rose Kuya.
Serikali ya Kenya na serikali ya kaunti kwa kuchukua mwanangu aende shule.
Shukuru kwa hii serikali ya sasa ambayo imetusaidia kuturudisha shule. Wengine wetu hata walikuwa wamesha give up kwa kunini.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Jamii na maeneo ya redio Jamii, maeneo ya frequency. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Jamii Radio 91.0. Hujambo na karibu. La kwangu jina ni Silas Rubani, karibu katika Dira Kamili ya Jamii TV. Mwakilishaji wadi Lodwar Municipality, Missionary Ruth Kuya aanzisha operation ya watoto wa kurandaranda mitaani kuwapeleka shuleni akiandamana na DCC katika kaunti hii ya Turkana Siele. Aidha, wamesema msako huo lazima ufanywe, watoto wote warejee shuleni ili kuwepo na usalama na utovu ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara wa ukora katika mitaa ya mabanda. Amesema hilo litapunguza tu endapo watoto hao wote wataelekea shuleni. Amesema kwa sasa msako huo umeanza na yeyote atakayegaidi amri hiyo, kwani sheria itachukua mkondo wake.
Leo tumejumuika hapa kufuatilia lile neno ambalo nilisema jana kwamba tutahakikisha watoto wetu wote wa umri wa kwenda shuleni wameenda shuleni. Leo nikiwa hapa na security team, pia tukiwa hapa officers wa education tuko nao hapa, our chief na our area member of county assembly ambaye yuko naye hapa. Tumejumuika hapa tukishughulikia hao watoto wa kutembea tembea town, kwa sababu tunataka waende shuleni, kwa sababu hiyo ni wito ya serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wa umri wa kwenda shuleni wako shuleni. Tumefanya hivyo kwa sababu pia tukiwatoa hawa watoto hapa kijijini itatusaidia sana kwa mambo ya usalama, kwa sababu mnajua wakiendelea wakikua hapa town itakuwa ni a source of insecurity. So tumeonelea kwamba pia tuwatafutie nafasi waende wasome. Siku ya leo tumejumuika hapa na watoto kiasi ya 206, wavulana wakiwa 150 na wasichana karibu 26 hivi, 65 hivi. Wote ni kati ya miaka 3 mpaka 20.
Wakati huo huo, aidha, Lodwar Municipality ameendelesha shughuli hizo za kuendelea kuwasaka watoto hao na kuhakikisha kuwa wanapelekwa shuleni kwa muda na wakati unaofaa. Kwa sasa bado operesheni hiyo inaendelea na yeyote atakayegaidi amri hiyo basi atapatana na sheria ambayo hukata pande zote, huku akiwaonya wazazi kuendelea kuwatelekeza wanao.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ruth Kuya, MCA Township. Nimeamka kuungana na wenzangu serikali ya hapa kaunti kurudisha watoto shuleni. Ajenda yangu ilikuwa ni hao watoto warudi shule, na hii si mara ya kwanza mimi kufanya na chokora. Nilianza kufanya na chokora kitambo, na kuna wale niliwapeleka shule, saa hizi wamemaliza shule. Kuna wengine walitoroka wakarudi town. Sasa nimeonelea tuungane na ninaita kila mtu mwenye ana usaidizi anisaidie kurudisha watoto shuleni, kwa sababu wakikaa town miaka 5 ijayo town haitakuwa, watu watashambuliwa town hii, na tumeona ni kurudisha watoto, si hao wadogo peke yake, kuna hata wale wakubwa wale wako hapa town. Tuna mipango ya kupanga juu yao, kwa sababu hao watoto ni wa Kenya na wako na right ya kuishi na wako na right ya kusaidiwa. Hao watoto wengi wao ni wale wasichana wanazaa, wanawachia wazazi wao, na wazazi wao ni wazee au wamama wazee hawajiwezi, wanawacha hao watoto wakirandaranda. Wengine unajua, kuna watu Ni wazima, hawajakufa, lakini ni kama wamekufa kwa sababu hawana kazi, hawana chochote. Hata wazazi wa hii watoto wengine ni machokora tena, ni wale wamesaliwa town, wanahitaji msaada sana. Hao watoto wengi wao ni wenye wamesaliwa na machokora. Tuko na familia za machokora. Sasa tunataka kupunguza watoke hapa town. Ningependa tena kusema hii ni mwanzo ninaanza. Ninaporudisha watoto town, nikipata tena mtoto amekuja town, serikali wako hapa, tutashika hawa watoto na wazazi wao wastakiwe kwa kukosa kulinda mtoto wake. Hawa tumepeleka wakifika shule, napeleka kwa shule. Alafu unajua kuna wazazi wanatuma watoto wao town ili wachukuliwe. Nafikiri hawatatuma tena. Na wewe mzazi mwenye uko nyumbani hapa Lodwar Township, ukituma tena mtoto, tutakamata mtoto na tukuje tukukamate wewe. Leo ndio mwisho ya kupeleka watoto, hatutapeleka wengine. Wewe usipochunga mtoto wako kuanzia kesho, msako itaendelea. Tumeamuka msako ya kutafuta watoto. Baada ya hii Jumatano nitakuwa na mkutano na wale watoto wa form 1 wenye wamebaki. Juu gavana wetu ametoa pesa ya tutafute hawa watoto vijijini. Hatutaki mtoto yote mwenye alifanya form, mwenye anaenda form 1 abaki nyumbani, kwa sababu hii ni form 1 ya mwisho. Hakuna form 1 nyingine, hakuna mahali atarepeat.
Wakati huo huo, aidha wamerusha shukrani za dhati zaidi kwa DCC Siele kwa kuweza kuwakumbuka kama baba na mama Ruth Kuya Itabo kama mama wa wote. Wamesema endelee na moyo huo huo, kwani Mungu atazidi kuwabariki. Wakati huo huo, aidha, msafara huo wa kuwapeleka watoto hao wa mabanda hadi kwenye shule ya Kurunyang aidha iliweza kuongozwa na chifu wa manispaa ya Lodwar Bi Margaret na DCC Siele na mama ni moja Missionary Ruth Kuya MCA Lodwar Municipality. Kwingineko itakuwa ni afueni sana kwa wakazi wa kaunti ya Turkana, hususan kwa wazazi ambao ilikuwa gharama kubwa zaidi ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza imekuwa changamoto. Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan ametoa agizo hilo huku akiwasihi MCAs wote kuwashughulikia wanafunzi wote waliokuwa wakitaka kujiunga na kidato cha kwanza. Aidha, shughuli hiyo katika Lodwar Municipality imeweza kuandaliwa na mama ni moja Ruth Kuya kwa kuweza kuwasanya wanafunzi wote zaidi ya 200 ambao wameweza kupelekwa katika mashule kadha wa kadha katika kaunti ya Turkana. Wakati huo huo, aidha, wameshukuru sana Missionary Ruth Kuya kwa kuendeleza shughuli hii kuwa ya wazi zaidi pasipo na mapendeleo wala majina yoyote yale makubwa makubwa. Badala yake shughuli hii imeandaliwa kwa kina zaidi bila kuzingatia mtoto wa tajiri wala maskini. Hawa ni wazazi wakitoa kauli zao.
Kweli kabisa tumeshukuru sana wale watoto wote ambayo walibaki nyuma, watoto ya wajane, watoto ambaye ni orphan, wana wazazi. Tumefurahi sana sana, ile haina hata kipimo, na tunasema serikali ya juu na hata ya kaunti iendelee kusaidia watoto, kwa sababu asipowasaidia saizi bado watarudi mashinani kuwa machokora. Nawapongeza sana, nawapongeza sana. Ijawahi tendeka Turkana. Kila siku watoto wa maskini ndio wanabaki, watoto wa matajiri wanaenda shule. Sasa hivi wote ni matajiri.
Mimi kama mzazi wa Turkana County nimefurahi sana kwa ajili ya siku ya leo. Ninasikia nina amani kwa kazi nzuri ambayo Turkana wamepanguza kilio cha wamama, wamepanguza wamama machozi. Wamekaa miaka nyingi wakiteseka, wamekuwa wakikosa school fees ya kupeleka watoto shule, watoto wengi yatima.
Wamekuwa na changamoto ya kupeleka watoto shule. Kuna watoto wamekaa miaka hata karibu 3 hawajawahi enda shule, lakini siku ya leo tunashukuru Mungu kwa jambo ambayo serikali walijitolea kusaidia watoto wetu wa Turkana County kuwapeleka shuleni, na tunasema ya kwamba Mungu akaendelea kuwabariki zaidi.
Kwa hivyo tu pengine kwa serikali ambayo iliyoko kwa sasa na serikali iliyotangulia, je, kuna utofauti ulioko ama bado ni vile vile?
Kwa serikali ya saa hii nashukuru Mungu kumekuwa na mabadiliko makubwa. Tangu niishi sijawahi ona mambo kama haya. Kuna watoto tangu wazaliwe wamezeeka hivyo hawajaona hata elimu yoyote, hakuja kuwa na mabadiliko. Lakini kwa huu mwaka huu 2024 tumeona mabadiliko makubwa, maono makubwa ambayo ni miujiza kwa wamama wa Turkana County na hata kwa wazazi ya Turkana County.
Kwa hivyo unarudisha shukrani gani kwa serikali ya kaunti kwa ujumla?
Nataka kurudisha shukrani zangu kwa Turkana County kutoa maono kusaidia watoto ambao wana shida. Nashukuru sana sana na Mungu akabariki Turkana County.
Sana. Ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rochi Lokato Lokolio. Nimefurahia mabadiliko yenye yamefanyika hapa Turkana. Mimi kama mzazi nimeona wanafunzi wetu wamepelekwa shule, wenye walikuwa wamebaki nyuma. Kuna wenye walienda mwanzo, lakini sasa kuna wenye walibaki, wengi walibaki nyumbani. Sasa kuna wenye wali apply wakachukuliwa, kuna wenye wali apply lakini hawakuchukuliwa, wakadampiwa makaratasi. Sasa kwa sasa serikali ya county imefanya jambo ya maana sana, nimefurahi sana.
Kwa hivyo tu pengine ukiona serikali iliyoko sasa hivi na serikali tangulizi, je, gani ambayo inachukua tuseme wakati wa kuapply hizo basari, pengine hiyo kuna ile kujuana pengine, lakini jinsi mambo yamefanyika leo hii, wewe una lipi la kusema?
Hapa sasa imefanyika wazi juu kila kitu yote tuna apply hapa wazi, watu kiona, hakuna mambo ya kusema ati kuja mtu fulani kuja hapa. Hapa tumeapply wazi na tumechukuliwa vizuri, basi ikakuja ikapeleka watoto wetu kwa shule. Tumesema hiyo ni jambo mzuri sana, tunafurahia sana sana kwa hii serikali.
Furaha kwa sababu ya watoto wetu kuenda shuleni, hiyo ndio tumefurahi, kwa sababu sisi wengine tulikuwa tumefinyika kwa sababu ya kukaa watoto nyumbani. Sasa tumefurahi kwa sababu ya kuenda kwa shule. Mama ameturuhusu ya kwamba tutoe watoto kwa kijiji tuweke kwa kijiji, kwa nini, kwa shule.
Je, mama yupi? Ningependa kujua hilo jina ni la mama yupi ambaye aliwaambia mtoe watoto kwa kijiji mwapeleke shuleni?
Ni Mama Ruth Kuya. Ndiye ametuambia kwamba tutoe watoto tupeleke shuleni. Na tujaiona hii jambo. Watoto wengi sana mpaka ile ama miaka zingine bado wako manyumbani, wengi wamezaa, wengi mpaka hata tumeshindwa tutaanzia wapi. Kwa hivyo tuna furaha kwa sababu ya watoto wetu wenye wameenda sasa kwa shule. Tulikuwa tumelegea, tulikuwa tumekosa hata nguvu kwa sababu ya mama kutuambia kwamba tupeleke watoto shuleni. Hivyo ndio tumefurahi.
Nashukuru kwa hii serikali ya sasa ambayo imetusaidia, imeturudisha shule. Wengine wetu hata walikuwa wamesha give up kwa kusema waisirudi shule, lakini sasa tumerudi wote shule.
Ya national, serikali ya county, nashukuru sana kwa mtoto wangu kwenda shule. Mimi sina kazi, sina chochote, hata nguo, hata viatu kununua sina. Lakini leo hii nafasi nimepata kidogo ya kuchukuliwa mtoto, nimeshukuru sana. Na nashukuru serikali ya county na national. Tafadhali, ikiwezekana, hakika sina hata pesa ya kununua hata viatu, hata uniform, hata vitabu. Tafadhali nisaidieni. Asante.
Tu mzazi uweze kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani na leo hii mko hapa kwa ajili ya shughuli gani?
Kwa majina naitwa Peter Mra Longole. Nasema na Kumakui. Wodi ya Nakuya Wali. Nashukuru kwa leo kwa MCA ya Turkana County, Rose Kuya. Kwa leo tumeona mambo imetendeka hapa hivi kwa Moi Garden, kwa ile watoto wenye hawakujiweza kwenda shule. Kwa yote tunamshukuru Mungu vile amemtoa, ameingia, Mungu ameingia ndani ya roho yake kazalizi wa sasa.
Kufikia hapo mwisho wa kipindi Sauti Makinifu, sauti ambazo huwa na machungu mno, sauti ambazo hukubaliana zaidi na jinsi hali inavyoenda katika ulimwengu wa uhalisia. Lakini tunasema hivi kuwa leo walichokifanya ni tofauti sana na miaka nenda miaka rudi. Shukrani za dhati zaidi kwa gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan maarufu Simba kwa kuzidi kuondolea wazazi mzigo mkubwa ambayo imekuwa ikiwakumba kila kukicha wakikuna nywele na kukosa usingizi. Na pia tunawashukuru sana DCC Siele kwa kuzidi kuendeleza kazi nzuri kwa kuhakikisha kuwa watoto wanaelekea shuleni. La tatu, pia tunakushukuru sana MCA Lodwar Municipality, kweli kwa hakika wewe ni mishonari. Moyo wako huu mzuri uendelee vivyo hivyo ikiwa ni mwaka wa pili kwa uongozi wako. La tatu, tunarudisha shukrani za dhati zaidi kwa chifu wa manispaa ya Lodwar Bi Margaret. Mimi ni Silas Rubani niliyekuwa msomaji wako wa zamu na kutakia kila la heri. Bye bye.